Falsafa ya Maisha, tahariri ya uhalisia, mbarika ya mambo.
Wanasiasa wa Tangatanga na Kieleweke wangekiona cha mtema kuni endapo Kristo angekuwa angali duniani. Mwana wa kondoo aliyekuwapo duniani miaka 2000 hivi iliyopita angefanya jinsi alivyofanya alipoingia hekaluni katika mji wa Jerusalem na kupata biashara zikiendelezwa katika nyumba hiyo ya ibada. Angefika Jumapili iliyopita katika kanisa Katoliki la Gitui kwenye kaunti ya Murang'a, mbunge Ndindi Nyoro wa Kiharu wa Tangatanga na mbunge maalum Maina Kamanda wa Kieleweke wangekipatapata. Kingeeleweka siku hiyo. Wawili hao walikuwa wameingiza hulka zao za kisiasa katika eneo takatifu. Shughuli zilikuwa zikiendelea kama kawaida siku hiyo. Ilikuwa siku ya harambee ya kukusanya pesa, zikiwamo noti nono za wanasiasa. Ndindi Nyoro wa Tangatanga aliingia kanisani humo akiwa amechelewa na kuwapata wanasiasa wa Kieleweke wakiwa tayari wameketi. Maina Kamanda aliyekuwa mgeni wa heshima alikuwa jukwani kuwatambulisha wafuasi wake, na ndipo Mheshimiwa Nyoro akamkatiza ghafla na kufoka vikali. Siwezi kuwaruhusu watu kutoka Nairobi kuja kukita kambi katika ngome yangu kana kwamba wanafahamu vyema eneo hili. Mimi ni kiongozi aliyechaguliwa na ninamwambia Kamanda Peupe anipe orodha ya wageni, alafu mimi nitawatambulisha kwa waumini. Nyoro alitoa cheche hizo za maneno. Kwa ufupi, tope la ushindani wa kisiasa baina ya Tangatanga na Kieleweke sasa limefika kanisani. Falsafa ya Maisha. Kanisa ni eneo takatifu linalofaa kuheshimiwa. Hata hivyo, baada ya roho mbaya wa kupenda pesa kukaribishwa na wachungaji, hali imebadilika. Eneo la altare linalofaa kutumiwa tu na watu maalum waliopata upako, siku hizi limegeuzwa kuwa eneo la yeyote mwenye pesa, tena hukaribishwa kwa heshima kuu. Hivi ndivyo makanisa ya siku hizi yamepotea njia. Meza ya falsafa inauliza hivi: neno takatifu haliwezi kufikia nyoyo za waumini bila wanasiasa kupewa kipaumbele? Mbona roho huyu mbaya wa kuzozania maeneo ya kuabudu na kupenda pesa kuliko utu hapatikani misikitini? Mbona makanisani tu? Je, nani aliwadanganya wachungaji wa siku hizi kuwa makanisa hayawezi kuendelea bila pesa za wanasiasa? Pepo mbaya wa kupenda pesa na kuruhusu siasa makanisani hakuwapo enzi za maaskofu kama vile Ndingi Mwana wa Nzeki na Kardinali Maurice Otunga miongoni mwa wengine. Mwana wa kondoo aliyekuwapo duniani miaka 2000 iliyopita angefika Kenya leo hii, angefanya jinsi alivyofanya alipofika hekaluni mjini Jerusalem. Angewacharaza mijeledi viongozi wa makanisa, angewapiga marungu wanasiasa, angezirarua noti zao chafu, kuangusha meza, kupiga mateke vikapu vya kukusanyia fedha na kuambia kuwa nyumba ya baba yangu si nyumba ya walevi wala wanyang'anyi, bali ni nyumba ya baba yangu. Kauli ya busara ni hii: pesa ni chanzo cha maovu yote duniani. Hakuna asiyependa pesa, hata mimi hupenda pesa. Lakini kuzipenda kupita kiasi ni mwanzo wa maovu, mwanzo wa chuki na hatimaye kuingiwa na roho ya kuua. Enyi mpendao mchezo mchafu, acheni kupeleka uchafu wenu hadi makanisani. Falsafa ya utoaji ni kuwa kile kitolewacho na mkono wa kulia, mkono wa kushoto haufai kujua. Na aliye juu haangalii kiasi unachotoa, huangalia nafsi ya mtoaji, lengo lake la kutoa na namna ya kutoa. Kutoa kwa lengo la kujinufaisha kisiasa au kujionesha ni unafiki na ubatili. Mimi ni Geoffrey Mung'ou na hii ni Falsafa ya Maisha.
Falsafa ya Maisha.